Wakati tukienda mapumziko mafupi, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Jumanne Kishimba. Mheshimiwa Neema Gerald Mwandabila atafuatiwa na Mheshimiwa Asia Sharif Omar. Mheshimiwa Tauhida Gallos ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi kuchangia kwenye wizara hii ambayo ni mpya kwetu. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri hasa kwa dawati la jinsia ambayo linatusaidia sana hasa majimbo yetu ambayo yana watu wengi sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kuna suala sasa hivi linatutatiza sana hasa vijijini Mheshimiwa Spika. Na sielewi kama suala hili ni sheria au ni utaratibu. Na uzuri Mheshimiwa Waziri alikuwa waziri wa afya kwa muda mrefu kidogo. Mheshimiwa Spika, suala hili linaleta mgongano sana hasa kwenye jamii zetu za kienyeji. Suala la kwenda na kina mama wajawazito na ume zao kliniki, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, unaposema mtu wa kijijini aende na mke wake kliniki, unaleta taharuki kubwa sana Mheshimiwa Spika, kwa sababu kwa mila zetu Mheshimiwa Spika, na kwa dini zingine unaruhusiwa kuoa wanawake mpaka wanne, na huwezi kuwaoa kwa wakati mmoja Mheshimiwa Spika. Sasa kama mtoto wako wa kwanza wa mke wa kwanza ana mimba, na huyu wa kiume naye mke wake ana mimba, na mke wako mdogo ana mimba, je, Mheshimiwa Spika, mtakwenda wote kliniki? Na siku ya kliniki ni siku moja tu kwa wiki Mheshimiwa Spika. Itawezekana? Lakini kwa mila zetu Mheshimiwa Spika, mimba kwetu Mheshimiwa Spika sio ugonjwa, ila inapokuwa limetokea tatizo ambalo ni mara chache sana. Na hata mimba Mheshimiwa Spika, ukiwa unamsalimia mtu mjamzito, kawaida huwa tunamuuliza tu, vipi mwenye mzigo ameutua au bado? Anasema bado hajatua mzigo, sio ugonjwa. Sasa polepole Mheshimiwa Spika inaanza kuwa kero. Kule kwangu Kahama Mheshimiwa Spika, yamewekwa mabango ya watu kukodisha wanaume wa kwenda nao kliniki, kwa sababu wanaume wanakataa. Na je, sheria hiyo ni sheria modeli gani Mheshimiwa Spika? Wewe ni mwanasheria. Anaenda kuadhibiwa pale hospitali ni yule mwanamke, lakini alitakiwa aje na mume. Sasa mwenye kosa ni mwanaume aliyekataa, na kwa mila za kwetu mtu anakataa, anasema mbona hii kitu sisi hatutaki. Anayeteseka Mheshimiwa Spika ni mwanamke, matokeo yake inasababisha mpaka vifo, kwa sababu huyu mama hana uwezo wote wa kujieleza. Tuelewe watu wetu tunaoongoza Mheshimiwa Spika ni watu wa hali ya chini sana. Tunapopewa utaratibu na wazungu, lazima tuwe tunauliza wazungu, jamani, hiki kitu nakipeleka kule Afrika na hasa kwetu Tanzania, wataweza watu wetu wa kule kijijini kufanya hiki kitu Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa Spika, humu ndani kuna wabunge akina mama na wengine ni wajawazito. Ukimuuliza tu ndani kwamba hii mimba ya shemeji ni nani, hamsalimiani mwezi Mheshimiwa Spika. Sasa watunga sheria hawataki kuitekeleza, tena unamuuliza tu. Na najua kama ingekuwa wanafanya hivyo wabunge tungeona wamejirusha kwenye WhatsApp. Sijaona hata siku moja mbunge mjamzito amejirusha kwenye WhatsApp akiwa kwenye benchi la kliniki na mkewe na mmewe. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Waziri, inawezekana ni sababu kubwa pia inayosababisha kuwepo kwa mrundikano wa kesi kwenye dawati la jamii Mheshimiwa Spika. Maanake unapokodishiwa mke na jina anaenda kuandika yule mme, je, ikitokea yule mtoto akazaliwe yule mme aliyekuwa anampeleka mke akamkatalia mtoto, utafanyaje? Haitawezekana Mheshimiwa Spika. Tumuombe Mheshimiwa Waziri alitizame kwa makini sana hili swala, linasumbua mno. Swala lingine Mheshimiwa Spika, tumesema kujifungua kina mama ni bure, lakini ukweli sio bure. Sasa hivi imezuka kama iliyokuwa kwenye shule, imehamia hospitali. Anaambiwa aje na vitenge pea 7, aje na beseni, aje na gloves, anaambiwa vitu vingi sana Mheshimiwa Spika. Kwa hali ya sasa ya maisha kijijini na hali ya watu wetu, ni sahihi kweli? Na je, watoto wa sasa hivi ndio wamebadilika? Ni kitu gani kimetokea hapa katikati ambacho mtoto wa sasa hivi anahitaji vitu vingi namna hiyo Mheshimiwa Spika? Na uzuri Mheshimiwa Waziri yeye ni daktari, Ajaribu kutueleza kimetokea kitu gani hapa katikati. Maanake akifika pale hospitali kama hana vile vitenge, aidha atoe rushwa au aambiwe kanunue vitenge kwenye eneo lile. Lakini Mheshimiwa Spika, kitenge kipya kinaweza kubeba mtoto mchanga kweli? Haiwezekani, ni lazima nguo iliyotumika. Kwa hiyo tumuombe Mheshimiwa Waziri aliangalie sana hilo swala, kwa sababu linatupa wakati mgumu sana sana, na hasa sisi kwenye majimbo ambayo yana watu wengi sana kwa ajili ya shughuli za migodi na ukulima na ufugaji. Mheshimiwa Spika, mpaka miaka ya 85 wagonjwa walikuwa wananyoa dawa hospitali. Ilikuwa mtu hawezi kupewa vidonge ili aende akanywe nyumbani. Na wakati ule hospitali zilikuwa mbalimbali na barabara hazikuwepo, pikipiki hazikuwepo, teknolojia haikuwa hiyo. Lakini kwa utafiti hata ukiangalia leo Mheshimiwa Spika, 70% au 60% ya dawa watu hawamalizi dozi, wanakunywa wakipona wanaziacha mle ndani. Kwa nini serikali isirudishe utaratibu wa zamani ili wagonjwa wa vijijini wakanyewe dawa hospitali, ili kusudi inawezekana dawa nyingi tunapoteza bure na tunakataa kuwatibu watu bure? Kwa sababu mimi nafahamu mtu mpaka leo anaweka alarm kwenye simu ya kujikumbusha kunywa dawa, hasa wagonjwa wale ambao ni wa kisukari au pressure. Lakini wagonjwa wengine baada ya kuwa wamepona, hasa kijijini, Mheshimiwa Spika, mgonjwa anapimwa kwa kuweza kunywa uji. Ukinywa uji tu kamaliza au ukala, wanakuambia twende shambani. Sasa kwa hiyo madawa mengi yanashinda tu kule ndani. Kwa nini sasa serikali isiruhusu watu wakanywe dawa hospitali, ili mimi kama nimeandikiwa sindano 5, mimi mtu wa kijijini nikichomwa 2 nikaona nimepona, mimi siendi. Haina wala maana hata ukinipa dozi nyumbani kwani wewe unakuja kunithibitishia mimi kama nazimaliza? Hakuna mtu ananifuata kama nimemaliza dawa. Kwa hiyo tungemuomba, kwa kuwa sasa zahanati ni nyingi na barabara ni nzuri na ni kila kijiji, turudishe huo utaratibu Mheshimiwa Spika, kwa sababu pia utatuondolea mgogoro wa dawa feki. Na kama dawa zitanywewa pale hospitali, sidhani tena kama kutakuwa na kesi ya dawa feki, na itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu Mheshimiwa Spika, ukweli kabisa wote tunafahamu kwamba dawa nyingi sana zinabaki majumbani, hasa huu tumepita muda wa corona. Mtu ananunua dawa hii akinywa vitatu amepona, typhoid mpaka na dawa 50, lakini mtu anakunywa nusu, siku ya tatu anaachana nazo. Kwa hiyo zipo tu ndani. Kwa hiyo inaweza kaisaidia hata serikali pia kupunguza baadhi ya gharama bila sababu yoyote. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia tu nimuombe Mheshimiwa Waziri aliangalie hili swala, kama labda tulijaribie kwenye maeneo ya ndugu zetu labda Tanga na Pwani, ili wao waruhusiwe kwenda na wake zao, lakini sisi kule ni ngumu Mheshimiwa Spika. Huwezi kuwa unatoka kulima utoke kulima na siku ya kliniki ni moja. Je, nani atalinda mpunga shambani? Haitawezekana. Maana hamwezi kwenda wote kliniki mkapangane kweli Mheshimiwa Spika kwenye fomu wewe na watoto wako na mkwe wako, mpangane hapo kweli, na nguo zenyewe za shida. Mheshimiwa Spika, aangalie tu kama mimba ina tatizo, aniite mimi mwanaume ili mimi niende siku hiyo kwa special. Maana haiwezekani mimba zote zina matatizo.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.
Asante.